Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
My name is Francis Opio.
Kwa majina naitwa Francis Opio.
Kwa majina yangu.
Kwa majina yake.
Yes. I'm Francis Opio.
Kwa majina yake anaitwa Francis Opio.
In the next years I will be Engineer Opio.
Kwa miaka ijayo atakuwa Engineer Francis Opio.
But far above,
Lakini zaidi ya hayo, ameokoka
I am born again. And I'm bold to speak this.
na ako na ujasiri wa kusema hivi.
Amen.
Haleluya.
So we bless the Lord for this morning.
Tunashukuru Mungu kwa asubuhi ya leo.
And very quickly, I want us to go to the Word of God today.
Na haraka sana ningetaka tuende katika neno la Bwana.
Today, I want us to learn something about before you rise
Nataka tusome jambo ambalo ni kabla ya uinuke
or before you are trusted.
ama kabla ya uaminiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Or else we can call it the refining process of God.
Ama tunaweza uita ile njia ya Bwana ya kukutengeneza.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Praise the Lord.
And now I want us to read the word from the book of Exodus chapter 13 and verse number 17. I want us to get a quick reader who will be taking us through the scriptures very fast.
Ningependa tupate mtu mmoja wa kusomea neno kutoka mlango wa 13.
Exodus chapter 13, Exodus chapter number 13
Kutoka mlango wa 13
and verse number 17 and 18.
mstari wa 17 na 18.
And the scripture says, but God led the people about through the way of the wilderness
Na maandiko yanasema hivi: naye Bwana akaongoza wale watu katika ile njia ya jangwa,
of the Red Sea.
ile jangwa ya bahari ya Shamu,
And the children of Israel went up harnessed, went up harnessed out of the land of Egypt.
na wana wa Israeli. Haleluya. Na wakatoka kule ile mji wa Misri.
And Moses took the bones of Joseph
Naye Musa akachukua mifupa ya Yusufu pamoja naye.
with him, for he had straitly sworn the children of Israel, saying, God will surely visit you, and you shall carry up my bones away hence with you. And they took their journey from Succoth and encamped in Etham, in the edges of the wilderness. And the Lord went before them by day in the pillar of cloud, to lead them by the way, and by night in pillars of fire, to give them light to God by the day and night. Unaweza tusomea kwa maandiko ya Kiswahili.
Haleluya.
Exodus chapter 13, 17 and just 18.
Haleluya. Maandiko yanasema hivi: ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu, maana Mungu alisema, wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha.
Amen.
Haleluya.
2 Timothy chapter 2, 20 to 21.
Timotheo wa pili mlango wa pili.
Chapter 2 Timothy chapter 2, 20 to 21. The Bible says, but in a great house there are not only vessels of gold and of silver, but also of wood and of earth, and some to honor and some to dishonor. If a man therefore purge himself from this, he shall be a vessel unto honor, sanctified and meet for the master's use, and prepared unto every good work.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Matthew chapter 4, verse number 1.
Mathayo mlango wa 4 mstari wa kwanza.
The Bible says, "Then was Jesus led up of the Spirit into the wilderness to be tempted of the devil."
Maandiko yanasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Father, in the name of Jesus, we bless you for your word.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako.
The entrance of your word bring forth light
Kuingia kwa neno lako Bwana kunaleta mwanga
and give understanding to the simple.
na kunatupa kuelewa.
Father, we pray that you may bless us, O God,
Bwana, tunaomba ukatubariki kupitia neno lako.
through your word. Let your word come with power.
Wacha neno lako likaje kwa nguvu.
Bless your people and to perform a surgery in our spirits.
Bariki watu wako na ukatutengeneze katika roho zetu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. The Bible says in the book of Exodus chapter 13,
Maandiko yanasema katika kitabu cha Kutoka mlango wa 13, mlango wa 17 na 18,
17 and 18, that God led the children of the Israelites by the ways of the wilderness.
ya kwamba Mungu aliwaongoza wana wa Israeli katika njia ya jangwa.
Remember, this was not only the route that they will use
Kumbuka hii siyo njia pekee ambayo wangetumia ili wafike katika ule mji wa kuahidiwa.
to the promised land. There was a way by whereby they will pass through the land of Philistine,
Kulikuwa na njia ambayo wangepitia katika nchi ya Wafilisti, lakini ilikuwa fupi.
but it was shorter. Praise the Lord.
Haleluya.
And as our context today, we want to learn the refining process of God.
Lakini tunataka tusome katika ile njia ya Mungu kukutengeneza.
There is a reason as why God never led them by the shorter way,
Kuna sababu ambayo Mungu hakuwaongoza katika ile njia fupi,
but he led them through the wilderness.
lakini hakuongoza katika ile njia ya jangwa.
Because he says that when they would go through the ways that were shorter
Na akasema ningewapeleka katika ile njia fupi
and they see the battle,
na waone ile vita,
they will turn back to Egypt.
wangerudi Misri.
And remember, they were God's people.
Na ukumbuke walikuwa watu wa Mungu,
And God had a purpose for them.
na Mungu alikuwa na sababu kwao.
Because the Bible says in Exodus chapter number 4
Kwa maana maandiko yanasema katika Kutoka mlango wa 14
that Israel is the firstborn of God.
ya kwamba Israeli ni mwana wa kwanza wa Mungu,
Now God has a purpose for them.
na Mungu ako na kazi kwao,
And he had a great passion for them.
na alikuwa na upendo mwingi kwao,
And that's why he was carried by the compassionate.
na ndio sababu aliwapenda sana,
And he decided to take them out of the slavery.
na akaamua kuwatoa katika ule mji wa kufungwa
And he took them to the promised land,
na akawapeleka katika ule mji wa kuahidiwa ambapo ni Kanaani.
which was at Canaan. But because there are processes that they had to undergo,
Lakini kwa sababu kulikuwa na ile njia wangepitia,
he has to pass them through the wilderness.
lazima angewapeleka katika jangwa.
You as a Christian, there is a path that you need to follow.
Wewe kama Mkristo, kuna njia ambayo unafaa kufuata.
There is a process that you have to undergo
Kuna ile njia ambayo unafaa kufuata
before you begin to manifest God.
kabla ya uanze kudhihirisha huyu Mungu, kabla ya uinuliwe.
Before you come great, there is a path and a process
Kuna njia na kuna yale ambayo unafaa upitie.
that you have to undergo. And that's why 2 Timothy says that there are not only vessels of gold and silver,
Na ndio sababu Timotheo wa pili nasema ya kwamba si vyombo tu vya dhahabu na fedha,
but there are also of clay.
lakini pia kuna za udongo.
But the one that will prepare himself for the master's use
Lakini kwa kile chombo ambacho kitajitengeneza kwa kazi ya mfalme kitatumika na mfalme.
will be ready to be sent. In Luke chapter 24 verse 49,
Katika Luka mstari wa mlango wa 24 maandiko yanasema Bwana akaambia wafuasi,
the Bible says, God told the disciples, "Go and lock yourself in the city of Jerusalem.
nendeni mkajifungie katika Yerusalemu, mningoje pale,
Wait upon me there. Because I'm not leaving you as the orphan.
kwa sababu siwaachi kama mayatima, nitawatumia msaidizi.
I'm going to send you a helper." The helper doesn't come just anywhere.
Msaidizi haji mahali popote tu.
There is a place whereby you encounter your helper.
Kuna mahali ambapo unapatana na msaidizi wako.
There is a place whereby you receive the encounters of God.
Kuna mahali ambapo unapatana na Mungu.
Moses had to go to Horeb.
Musa lazima angeenda Horeb.
Oh, you don't defeat the Pharaoh until you go to Horeb.
Hawezi mshinda Farao kabla hujaenda Horeb.
It is Horeb whereby you get the encounters.
Pale Horeb unapatana na Mungu,
It is Horeb where you get the stamina
pale Horeb unapata nguvu ya kupigana na Farao.
to confront the Pharaoh. And now I remind us today, before you confront that situation,
Na hata sasa leo, kabla hujapatana na ile shida,
before you pass through anything
kabla ya hujapitia jambo lolote
and get to the glorious light that you are looking for,
na upate ule ushindi ambao unaongojea,
there is a price that you have to pay.
kuna ile gharama unafaa kulipa ya kwamba
Whereby you don't compromise. You don't compromise.
haudhihaki Mungu,
Because you know at the end, there is a greater thing.
kwa maana unajua mwishowe kuna jambo kuu linakungoja.
Because you know at the end, you are going to enjoy.
Kwa maana mwishowe unajua utafurahia.
Jesus Christ, in Hebrews chapter 12, the Bible says, he knew the glory that was set ahead of him.
Yesu Kristo katika Waebrania mlango wa 12 maandiko yanasema alijua ile utukufu unamngojea.
So the cross was not a problem to him.
Kwa hivyo msalaba haukumpia shida,
Because he knew what was set ahead of him.
kwa sababu alijua utukufu unamngoja.
The Bible said that he endured the cross.
Maandiko yanasema alivumilia msalaba, alivumilia ule uchungu, alipigwa, alipigwa.
He endured the pain. He was chastitised. He was beat. He was melted saliva.
Oh my God, haleluya!
Hallelujah. But he never gave up.
Lakini hakufa moyo,
He never said that the process is too heavy for me.
hakusema ati hii gharama ni nzito kwangu, kwa sababu alijua kinachomgoja, alijua kinachomgoja.
Because he knew what was ahead. He knew what was waiting for him. And now I tell us today, bado unalalamika
Na sasa nawaambia leo, you are still complaining
sababu haujui nini kile ambacho Bwana amekutengenezea.
because you don't know what God has prepared for you.
If you know, you will never compromise.
Ukijua
You will never compromise.
hautajinajisi, hautatoka katika njia za Mungu.
Because the Bible says in First Corinthians chapter 2,
Kwa maana maandiko yanasema katika Wakorintho wa pili
verse number 9. 1 Corinthians 2:9.
Wakorintho wa pili mlango wa 9, maandiko yanasema
The Bible says, the eyes have not seen, the ears have not heard, nor has it come to your imagination of man what God has kept for them who loves him, who fear him.
macho hayajaona, masikio hayajasikia, wala haijakuja kwa mawazo ya mwanadamu yale mambo Mungu amempangia mtu yule anayempenda, yule anayemwogopa.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. It has not come to the imagination
Haijakuja kwa mawazo kile ambacho Bwana amekupangia, kile ambacho unafaa kuelewa.
what God has for you. What you need to understand, there is a price for it.
Kuna njia ya kupitia, kuna njia ambayo unafaa kufuata kabla ya upigane na Farao.
There is a process that you have to follow. Before you confront Pharaoh over your life, you have to go to Horeb.
Peana maisha yako, lazima upande Horebu.
Before you say that our God has delivered us in the fire,
Kabla useme Mungu amekukomboa katika moto,
you have to overcome Nebuchadnezzar.
lazima umshinde Nebukadneza.
Before you confront Og,
Kabla upigane na mfalme Og.
praise the Lord.
Haleluya.
Because the Bible says that this man was fortified.
Inasema kwamba hao watu walikuwa wamejisitiri,
He was ruling over 60 cities.
walikuwa wame
And he lost none of his battles.
hakushindwa kwa vita yoyote.
But it is the children of the Israelites who are just slaves.
Lakini wana wa Israeli walikuwa tu hawakujua chochote kuhusu vita, lakini walipokuja walikuwa na Mungu ndani yao.
They knew nothing about battle. But when they appear, there is God in them. Before you appear, where God?
Kabla ya utokee, vaa Mungu.
Because the Bible says in Romans chapter 14 that put on the man Jesus Christ.
Maandiko yanasema katika Warumi mlango wa 14, mvaa huyu mwanaume Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Haleluya.
The problem, you have not put on the Lord Jesus Christ.
Shida ni kwamba hujamvaa Yesu Kristo,
That's why you are compromising.
ndio sababu unadhihaki Mungu.
And now God knew that when he took them through the path of Philistine,
Na Mungu alijua kuwapeleka katika njia ya Wafilisti wataogopa vita.
they will fear the battle. So they had to pass through the wilderness.
Kwa hivyo lazima ungepitia katika jangwa,
Whereby when they came, they saw the Red Sea.
ili ambapo wakiona bahari ya Shamu
At their back, the Egyptians are coming.
na nyuma yao Wafilisti wanaofuata.
The same way somebody here,
Jinsi hivyo hivyo mtu hapa, ukiangalia mbele hauna utumaini, ukiangalia nyuma mambo hayaeleweki.
when you check in front, there is no hope. When you check at the back, everything is not making sense. I've come to tell you that is your wilderness.
Nimekuja kuambia hivi, hiyo ndiyo jangwa yako, hiyo ndiyo mahali unatengenezwa, hapo ndipo utashinda.
That is where you are going to be prepared. That is where you are going to overcome. You will never overcome until you pass through the wilderness.
Oh, hautashinda kabla hujapitia jangwani.
Hallelujah.
Haleluya.
Isaac in the land of Gerar,
Isaka katika mji wa Kanani kulikuwa na
there was famine.
And people were vacating, going to Egypt.
Njaa, na watu walikuwa wanaondoka wakienda Misri.
The Lord appeared to him.
Yesu Mungu akamtokea, haufai kwenda hapa, ndipo nitakubariki.
You don't need to go. This is where I'm going to place you. And the Bible said that it became great and very great.
Na maandiko yanasema akakuwa mkuu na akakuwa mkuu zaidi hapo mji wa Kanaani,
It is in the land of Gerar where people are running away from.
pale ambapo watu wanakimbia, hapo ndipo mahali pako, hapo ndipo mahali pako ambapo Mungu atakujia na kubariki.
That is your place. That is your position where God is going to come and minister to you. Whenever you leave, you're going to miss your encounter.
Ukiishi, ukiondoka, hautaona Mungu.
You have to wait for the process.
Lazima umgoje Mungu, lazima umwamini Mungu, kwa maana Mungu wetu ai azeka, si mwanadamu adanganye ama atubu.
You have to trust the process. Because our God, He never fails. He is not a son of man that he can lie, nor he repent. Because in Jeremiah 29:11,
Kwa maana katika Yeremia mlango wa 19, ninajua mipango ninayo kwenu, ninajua mawazo ninayowawazia.
I know the thoughts I have for you. I know the thoughts I have for you. So why are you doubting me?
Kwa nini unanishuku?
God knows the plans he has for you.
Mungu anajua mipango anayokuwazia.
Why are you doubting? Because now you sleep without food.
Kwa nini unakosa kumwamini Mungu? Kwa maana umekosa chakula.
If he says in Romans 8:27,
Akisema katika Warumi
all things work together
ati mambo yote yanatendeka kwa wema kwa wale wanaompenda Mungu.
for good for them who love God. Do you not love God?
Wewe kwani humpendi Mungu?
Then why are you compromising?
Kwa nini bado unatoka kwa Mungu?
If you know your heritage, you will never compromise.
Kama unajua haki yako, hautamdhihaki Mungu.
There is an heritage for you.
Kuna aha,
There is an heritage for you.
haleluya,
There is an heritage for you in heaven.
kuna jambo Mungu amekuwekea mbinguni.
Kuna mahali pako mbinguni.
There is your place in heaven.
Hallelujah.
Praise the Lord.
That God has prepared for you.
Ambayo Mungu amekuandalia, ambayo imekungojea,
That is waiting. But because you compromise the process, you are going to miss it.
lakini kwa sababu ulitoka kwa njia ya kutengenezwa utapata.
And many of us have missed their encounters, have missed their promises, because they got tired.
Na wengi wetu tumekosa kupatana na Mungu, tumekosa kupata ahadi kwa sababu tulichoka.
Mind you that Isaiah said, those who wait upon the Lord, they renew their strength.
Isaia anasema wale wamngojeao Bwana watarejeshewa nguvu, watapaa kama tai, kama tai watakimbia, hawatachoka.
They mount up with wings like the eagles. They run and they get tired not. Remember that God is the one who orders your steps.
Kumbuka Mungu anaongoza hatua zako, kwa sababu anasema,
Because he says, light shineth in darkness.
oh,
Light shineth in darkness.
mwanga unang'aa gizani na giza haielewi, na mwanga huo uko ndani yako.
And darkness comprehended it not. And that light is in you. Because he says in John 1:16,
Kwa sababu anasema katika Yohana 1
through Christ we have received grace upon grace.
vele kataa,
Through Christ Jesus, we have received grace heaped upon grace.
kupitia Yesu Kristo tumepokea neema juu ya neema.
So Christ is in you.
Kwa hivyo Yesu ako ndani yako.
That brother, that sister that call you a failure.
Huyo dada, huyo ndugu ambaye amekuita umeanguka, wewe si mtu wa kuanguka, kwa maana ndani ya Yesu wewe ni zaidi ya mshindi.
You are not a failure. Because in Christ Jesus, we are more than conquerors. In Christ Jesus, we overcome mountains.
Ndani ya Yesu umeshinda milima.
Every valley is filled. Because Christ is working.
Mabonde yote yameinuliwa, kwa maana Yesu anafanya kazi.
The Bible says, we are Christ.
Maandiko yanasema, oh, sisi ni miungu, sisi ni miungu.
We are gods. Have you not heard that?
Haujasikia hivyo?
Because the Bible says that if you never knew that you are God,
Kwa maana maandiko yanasema kama ujue ni Mungu, hivyo hiyo ndio sababu unakufa.
that's why you are perishing. Hallelujah.
Haleluya.
Niangalie, nitafutie your scripture. It is in Psalm around 80 something.
80.
82 verse 7, 6. Hallelujah. Let us read that scriptures. Somebody to read it. Hallelujah. Praise the Lord.
Hallelujah. Praise the Lord.
You have not known your place.
Haujajua mahali pako.
Hallelujah. The day that I taught you, I was teaching about purpose.
Siku ambayo niwafunza hapa, niwafunza kuhusu kazi yako, kuishi maisha ambayo yana sababu.
Living a purposeful life. Some of us, we just live.
Wengine tunaishi tu kuishi, hatujui mahali tunaelekea.
We don't know where people are going. We are like chaffs.
Tuko tu kanisani,
We are just like chaffs.
tuko yani kama uchafu
Yani where wind is going, you are going.
pale ambapo upepo unaenda pia unaenda.
Kama watu wanaenda hivi, you are going with them.
Watu wakienda hivi unaenda na wao, watu wakienda kushoto unaenda, haujui uendapo.
If people turn right, you are going. You don't know where you are going. But Christ is in you.
Lakini Yesu yuko ndani yako.
I've come to activate that.
In the name of Jesus, the power of the Holy Ghost, let it rest upon you.
Nimekuja kuamsha hiyo katika jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu wacha akushukie, na uelewe
Understand your portion in Christ. Understand your purpose in Christ.
na ujielewe katika Yesu.
God never created you to be a failure.
Mungu hakukuumba uanguke.
He never created you to be a beggar.
Mungu hakukuumba uombaombe.
No, no, no. Our God is rich.
Hapana, Mungu wetu ni tajiri.
Have you not read that Christ Jesus is the owner of silver and gold?
Haujasoma ya kwamba Yesu Kristo, aha, yeye ndiye mwenye fedha na dhahabu.
Is the owner of silver and gold. So what about that life?
Kwa hiyo sio maisha nayo,
Because Paul said that to live is Christ Jesus.
kwa sababu Paulo anasema kuishi ni Yesu na kufa ni faida.
To die is gain. Hallelujah.
Haleluya!
Christ in us, the hope of glory.
Yesu ndani yetu, tumaini la utukufu.
You have not known that because it is a mystery that was hidden.
Haujajua hivyo kwa sababu nimefichwa, ambayo ilikuwa imefichwa, na lakini kwa sababu tuko hapa na uko mlima Zayuni, hiyo neema imekufuliwa katika jina la Yesu.
But because we are here and you are on Mount Zion, that grace is activated. In the name of Jesus, you will stand, you will arise.
Utasimama, utainuka, kwa sababu Isaia anasema inuka na uangaze, kwa maana mwanga wako umekuja na utukufu wa Bwana umekushukia.
Because Isaiah says, "Arise and shine, because your light has come, and the glory of God is risen upon you. Arise."
Inuka!
Hallelujah.
Haleluya!
Gentiles will come to your light.
Alakuze watu wa makatesha.
Gentiles will come to your light.
Haleluya! Mataifa yatakuja kwako na wafalme,
But kings come to the rising of the to the brightness of your rising.
na wafalme watakuja katika ule mwanga wa kuinuka kwako.
Hallelujah.
Haleluya!
You have to understand the process.
Lazima uelewe kuna njia ya kupitia.
God doesn't show up in the context with Nebuchadnezzar
Mungu haji tu kama ile wakati wa Nebukadneza, kwa maana anajua,
because he knows that it is in fire
kwa sababu anajua ni katika moto ambapo watu wanatengenezwa.
where men are refined. Praise the Lord.
Praise the Lord.
In the midst of that situation, in the midst of that suffering,
Katika ile hali, katika kule kuteseka,
in the midst of that suffering,
katika kule kuteseka,
that is where God will come.
hapo ndipo Mungu anakuja.
You don't need to go out of the place where you are unless you are instructed by God.
Haufai kwenda kutoka mahali ulipo kama Mungu hajakuongoza.
Hallelujah.
Haleluya!
And trust the process of refining.
Amini Mungu kukutengeneza.
God knew the reason as to why he took the children of the Israelites by the wilderness.
Mungu anajua sababu ya kuwapeleka wana wa Israeli katika njia ya jangwa.
And the Bible says in the book of Numbers chapter number 21,
Maandiko yanasema katika Numbers,
verse number 22.
aha,
Numbers chapter 21, 22.
mlango wa 10 na 21.
The scripture says that now Moses, they came to a territory of a king called
Aha, Baraka
Bashan,
Bashan.
Bashan, king of Heshbon.
Aha, haleluya.
Hallelujah. These were fortified cities.
Hii ni miji ilikuwa imejisitiri,
They were very strong and indeed they were afraid of them.
ilikuwa na nguvu na Waisraeli waliwaogopa.
The same way there are problems that are in front of you.
Jinsi hiyo hiyo kuna shida ambazo ziko mbele yetu, unaogopa kuzitazama,
You are afraid to confront them. You don't know which path will you follow to get back to the direction at the point where God has called you.
haujui njia ya kufuata. Aha, haleluya.
But I've come to tell somebody today, God is going to come through in that path.
Lakini nimekuja kuambia mtu leo, Mungu atakuja katika ile njia.
You don't need to change the direction.
Haufai kubadilisha njia.
That is the direction that God has directed.
Hiyo ndio njia Mungu amekuongoza,
That is what God has provided by that time.
hiyo ndio Mungu ametengeneza katika wakati huu,
Because He knows when He bless you now, you are going to leave Him.
kwa sababu anajua akikutoa hapo utamwacha.
Si tumeona watu wamebarikiwa alafu wakaacha kanisa.
We have seen people being blessed and leave God.
Si ni kitu kawaida?
Yes.
So that's why God have not entrusted you with billions.
Ndio sababu Mungu saa zingine atakubariki sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you think that God will entrust you with millions of money, with hundreds of money?
Unadhani Mungu atakubariki na mamilioni
If the fellowship you don't come, prayer and fasting you don't come, do you think that God is cheap?
kama ukuja hata ushirika, kama kufunga na kuomba ukuja?
No.
Aha.
Our God is a God of process.
My God. Mungu wetu ni Mungu wa hatukatashi
Mtaratibu.
utaratibu.
Hallelujah.
Haleluya.
You have to go step by step.
Lazima uende hatua kwa hatua, hapo ndipo utatiwa nguvu, na ukipata nguvu hakuna jambo la kukusimamisha, unakuwa huwezi kusimamishwa.
That is when you are going to be strong. And when you become strong, nothing can stop you. You become unstoppable. Paul came a point where Snake come and bit him.
Nyoka ikamuuma.
It will not do any harm.
Oh, haikumuumiza, kwa maana maandiko yanasema katika Luka, oh,
Because the Bible says in the book of Luke, you will triumph and crush the heads of the serpents.
Akabara.
He came to understand the process.
Haleluya, alielewa utaratibu.
Hallelujah.
Praise the Lord.
You don't go and begin to fight Goliath.
Hauendi kupigana Goliath huo, kuna njia ya kupitia, kuna utaratibu unafaa upitie.
There is a process that you have to pass. Oh, I was in the field looking after my father's sheep, and the bee appeared,
Oh, nilikuwa kule jangwani nikilisha, naye
and I killed it.
pia akatokea nikamuua.
Halaka. Hallelujah.
Haleluya, praise the Lord.
Praise the Lord. You don't just wake up and see that you are going to fight that witch
Auinuki tu ati useme unaenda kupigana yule mchawi,
who sleeps 24 hours in the grave.
yule ambaye amekaa katika makaburi masaa 24.
Na wewe unakula ugali from January to December. Hallelujah. Do you think that you will overcome him?
Haleluya. Unadhani utamshinda kweli?
Oh, you came to Daddy that they took my name to the altar in the forest.
Umekuja kwa dadii, wamechukua jina lako katika madhabahu yao huko msituni.
Have you not known that Christ lives in you?
Haujui Yesu Kristo anaishi ndani yako.
Hallelujah. It is them who have to have the problem.
Wao ndio wanafaa kuwa na shida.
If they call your name, fire is going to appear.
Wakiita jina lako, moto unatokea, moto unachoma msitu, kwa maana Yesu ndani yetu tumaini la utukufu.
It's going to burn the forest. Because Christ in us, the hope of glory, He is the refining fire.
Yeye ndiye moto utakasao.
In Malachi chapter 3 verse 3, he said that he come like a fire and he purified the sons of Levi, that they offer a sacrifice that is acceptable before the presence of Yeshua.
Katika Malaki mlango wa 3 anasema nitakuja kama moto na nitatakasa watumishi wa Levi, ya kwamba watatoa dhabihu ambazo zimekubalika mbele za Bwana.
You don't just begin to offer the sacrifice unless you pass through the process.
Hauanzi tu kutoa dhabihu, lazima upitie utaratibu.
That is when it will bring sweet aroma before the presence of God.
Aleza. Hapo ndipo utatoa harufu nzuri, na ndiyo maana
And that's why the sacrifice of Abel pleased God.
dhabihu ya Abeli ilimfurahisha Mungu.
He knew the strategies that I need to take the best.
Alijua njia anafaa kuchukua ile nzuri,
Because he endured the process of making, he understood something in the spirit.
kwa sababu alivumilia kutengenezwa, alijua jambo katika roho, na ndiyo maana
And that's why the sacrifice pleased God.
dhabihu ya Abeli ilimfurahisha Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Oh, David came to Saul and told him that I want to go and confront Goliath.
Daudi akaja kwa Sauli na akamwambia, nataka kupigana na Goliath.
Saul came with everything
Saulo akaja na kila kitu
and told him that you need to put this.
na akamwambia, unafaa uvae haya, unafaa uvae helmeti, unafaa uvae bunde,
You need to take the helmet. You need to take bunduki. You need to take the safety boots.
unafaa
As the engineers, you need to put the safety boots.
haleluya, unafaa uvae viatu vya vita.
Hauendi na kiatu kama hichi changu.
Hauendi na sharpshooter.
If you go to the war, there are the battles that you need to take the attires.
Ukienda vitani, kuna vina vya vita ambavyo unafaa kuvaa.
David never wanted that. When he put them, they were so heavy
Daudi alipozivaa zilikuwa nzito sana.
that he could not even, hangeweza kuruka
He was not able to jump,
because he put foreign things.
kwa sababu alikuwa amevaa vitu zingine za nje.
Hallelujah. You have put on foreign things.
Haleluya, umevaa vitu zingine za nje, na ndio maana
That's why everything is just a mess on your side.
vitu haviendi katika upande wako.
Put on Jesus Christ.
Vaa Yesu Kristo, ni yeye ndiye mwanzo na ndiye mwisho, ndiye wa kwanza na wa mwisho.
He is the Alpha, the Omega, the first and the last. If he did this yesterday, he is able to do it for you.
Kama alitenda jana, anaweza kufanyia leo.
If he was there in our father's time, he can come now.
Kama alikuwa wakati wa mababa zetu, anaweza kuja leo.
If he's the one who parted the Red Sea, he is able to part it today.
Kama aliondoa bahari ya Shamu, kama aliwapa mana, hata leo anaweza kupa nyama.
If he provided manna, he is able to provide meat. If he made them and he led them, and they come out of the Israel of Egypt, he is able to take you to the position where people will come.
Kama aliwaongoza na wakatoka Misri, anaweza kukutoa. Aha. Anaweza kupeleka mahali watu watakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Because you are passed and qualified.
Kwa maana umepita ule mtihani na ukapita.
Oh, when we did the exam in KCSE,
Haleluya. Tulipofanya mtihani wa KCSE,
the qualification is C plus and above for you to go to university.
aha, ulifaa ufike C plus na kupanda uingie university.
Hallelujah. There is a qualification that we passed.
Haleluya. Kuna ile ambayo unafaa kupita.
You study for Form 1, Form 2, Form 3, Form 4.
Ulisoma Form 1, form 2, form 3 and 4.
Before you became ready for the KCSE.
Kabla ukuwe tayari ya kufanya mtihani, lazima upitie utaratibu ule.
You have to pass through the processes. You don't wake up and go to Form 4 and pass.
Auamki tu unaenda form 4 na upite.
You don't wake up and begin to fight.
Auamki tu na uanze kupigana.
Because Job says that command your day.
Na Job anasema, aha, ukiamka asubuhi zile taya, the name of Jesus, jelebarikata.
You wake up in the morning, Makuferata kalika, the rekos kominapa, mekoria tetelia, rato koferika. That is the sound that breaks the realms.
Hiyo ndio sauti ambayo inabadilisha mambo,
Hallelujah. Because the Christ is in you, you will enjoy the process.
kwa maana Yesu yuko ndani yako. Unafurahia ile safari, kwa sababu ukikanyaga hatua unaenda na yeye.
Because when you make a step, you make with him. He said, follow me, and I will make you.
Nifuate na nitawafanya.
You have to follow before you are made.
Lazima ufuate kabla utengenezwe, lazima uvumilie kabla ushinde.
You have to endure the process before you overcome. You need to eat the vegetables the same way Daniel did for you to become 10 times better.
Lazima ukule zile sukuma kama vile Danieli alikula ili ukue mara 10 zaidi.
Hallelujah.
Haleluya!
Yetokoperika. Oh my God.
Theater.
There are some men who are feeding on meat.
Kuna wanaume wanakula nyama tu,
They thought they will be much better than Opio.
wanadhani watakuwa zaidi ya Opio.
Opio was in the secret place, encountering God.
Opio alikuwa amejificha, alikuwa anamgoja Bwana.
You are in the secret place, encountering Yeshua.
Ulikuwa mahali pa kujificha ukimpatana na Yeshua
The Lord saying, this is my own.
na Bwana anasema huyu ni wangu, huyu ni wangu, ninamtengeneza kwa maana najua maleta taya lazima apite ili nimtume.
This is mine. I am making him because I know the process he has to pass so that I send him. You don't go outside of the world.
Hauendi duniani, lazima uanzie Samaria, lazima uanzie Judea, kwa sababu umemngojea Bwana.
You begin with Samaria. You begin with Judea. Because you have waited the Lord. The stamina is able.
Aha, haleluya.
Hallelujah. There is a process that you have to follow before you become great.
Kuna utaratibu ambao unafaa kufuata kabla uinuliwe.
No man rise
Hakuna mtu ambaye anainuliwa
by accident.
hivyo tu kiajali.
There is a process that they follow.
Kuna ule utaratibu wa kufuata.
There is a process that they have to follow.
Kuna utaratibu unafaa kufuata
Before the recruitment of the soldiers
kabla ya wanajeshi kufunzwa vita ili waingie katika.
to join the army, there is a critical training.
Kuna kule kufunzwa.
Some of them, they dive you in water and they press your head for 5 minutes, 2 minutes.
Wengine wanawarusha kwa maji, wanakufinyilia huko ndani dakika 5 2, uko hapo ndani ya maji, kwa maana wanajua baada ya kutengenezwa utapita.
You are just inside the water because they know after the training there is qualification. So does it mean that it is in church?
Kwa hivyo inamaanisha ni kanisani tu
Whereby you come from January to December in church services,
ambapo unakuja kutoka Januari hadi Disemba.
yet there is no growth in you?
Aha.
No, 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 no. We don't operate that way.
Hapana, haifanyi hivyo.
Because it is written in Psalms, they grew from strength to strength.
Imeandikwa hivi katika Zaburi,
Each and every one of them who appear before God in Zion.
walitoka katika nguvu hadi nguvu, wote wote waliotokea mbele za Bwana Sayuni.
Have you not appeared before God? Have you not encountered God?
Haujatokea mbele za Bwana.
Have you not seen the mighty hand of God?
Haleluya.
Hallelujah. You have to endure the process before you accept.
Praise the Lord. Lazima uvumilie utaratibu kabla hujatumwa.
Kabla ushindane na huyo mfanyabiashara mwenye ako kando yako,
Before you fight with that business person,
you have to come to intermingle with the Holy Spirit of God.
lazima ukuje ukae na Roho wa Bwana.
Proverbs chapter 18 verse 1.
Aha.
Having a man desire, he leave everything and intermingle with the Spirit of God. You have to come and intermingle with the Spirit of God.
Anaacha kila kitu, nashiriki na Roho. Lazima ukuje ushiriki na Roho Mtakatifu.
That is where you are going to be formed.
Hapo utatengenezwa, hapo utapata zile njia za kufuata, ndipo utaelekezwa, ndipo utaelekezwa jinsi ya kushinda.
That is where you are going to get the strategies that you are going to use to overcome, that you are going to use to prosper. Hallelujah.
Haleluya.
Our time is out. Praise the Lord.
Wakati wetu umekwisha. Haleluya.
You would have demonstrated this because the gospel that we preach, it is not by words.
Aha, injili ambayo tunahubiri si ya maneno tu.
Hallelujah. Paul said that when I came to you, our words were not of enticing words, but they were of the demonstration of the power of God.
Paulo anasema nilipokuja kwenu, injili yetu haikuwa ya maneno ya kupendeza, lakini ilikuwa kudhihirisha nguvu za Bwana.
Because you have been in that place, we know the strategies that you need to endure.
Kwa maana tumekuwa mahali pale, tunajua njia ambazo unafaa kuvumilia.
When storms come, Christ is with you.
Aha.
We can be upstanding.
Vita zikikuja, Yesu ako nayo, tunaweza kusimama.
Hallelujah.
Haleluya.
You have to endure the refining Process of God.
Lazima uvumilie kutengenezwa na Mungu.
No man arise by chance.
Hakuna mtu ambaye anainuka bure tu.
There are principles
Kuna njia za kufuata ambazo mtu anafaa kufuata.
that one have to follow. There are strategies that you have to go through.
Kuna ile mikakati ambayo unafaa ufanye, kwa maana Mungu yupo pamoja nasi.
Because the Lord is with us. He promised that will never leave us.
Aliahidi hatuachi, aliahidi hatatuacha.
He promised that will never forsake us. He is our God.
Ni Mungu wetu, ni Mungu wetu.
He is our God. You don't just wake up by chance.
Hauamki tu bure, imegharimu mkono wa Bwana.
It has taken the mighty hand of God. And if you understand that, you can begin to celebrate the Lord.
Na kama unaelewa hivyo, unaweza kumsherehekea Bwana, unaweza msherehekea Bwana.
You can begin to shout the name of Jesus. The name of the Lord, it is a strong tower.
Jina la Bwana ni aha, watakatifu wanakimbilia na wanapata salama.
The righteous come to it and they are saved. You are in the presence of the Lord.
Uko katika uwepo wa Bwana, kizuizi chochote kimeshindwa sasa, zinaondoka.
Every limitation, it is overcome now. They vacate every handwriting from the pit of hell.
Kila jambo limeandikwa kutoka kwa kuzimu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ah, vacate now. In the name of Jesus. The Bible said that the same gospel was preached to them, but they never believed it.
Maandiko yanasema injili hiyo ilihubiriwa kwao, lakini
Hawakuamini maandiko.
hawakuamini injili hiyo,
They never believed the preaching.
hawakuamini,
That's why they were in bondage.
na ndio sababu walikuwa katika utumwa.
Allow yourself not to remain in bondage
Usijiruhusu ukae katika utumwa, kwa maana hukuamini injili,
because you never believed the message. Because you never take the action of the gospel.
kwa maana hukuchukua hatua ya injili.
That's why you remain in one place, in one position,
Ndio sababu umeutengenezwa, umekaa mahali pamoja, katika mahali pamoja,
and your refining was over.
na wakati wa kutengenezwa umekwisha, au kuelewa.
You never understood. Daniel understood by reading of the books.
Danieli alielewa katika kusoma.
Go and sort yourself in the presence of God.
Enda katika uwepo wa Bwana, hapo ndipo utainuka kama
That is where you emerge like the giants. Anything that confronts you, you are able to overcome it.
jambo ambalo litakujia, utaweza kulishinda, kwa maana Yesu ndani yetu, tumaini la utukufu.
Because Christ in us, the hope of glory. In Him we live.
Ndani yake tunaishi, ndani yake tunaishi, ndani yake tunasonga, na hapo ndipo tunaishi.
In Him we are being. In Him we move. And that is where we stay. We draw the waters from Him.
Oh, haleluya!
Hallelujah. So pretesoleka. Mando lopeka.
Baradesh.